Vera Sidika na date nani? Tipsy Gee.
Wamekuja juu wanadhani mimi ndo Moriodinya Vera Sidika.
Leta unyang'anya hapa wewe. Mdem ni wangu so. Huo mdem ni wangu. Huo mdem ni wangu huyo.
Ndio hapa Vera Sidika. Star of the show.
Ati Vera Sidika amenipeleka wapi tena wadau? Wenyewe mnakoga na mambo, fununu mnakoga na mingi mazee.
Haya, inaanza hivi.
Na relationship hazi make sense. Sijui kama niko na wivu, lakini relationship ya Vera Sidika na Tipsy Gee, I don't know. Kuna vile tu hai make sense. Okay, you want to mean Vera Sidika alienda akafanya sijui BBL, akafanya hiyo ya boobs inaitwa aje, aka make sure boobs zake zimesimama, like amespend a lot on her looks only to end up with Tipsy Gee. Sisemi
Acha, let me explain to you. First of all, I need you to understand something. When men do surgery, they go to fix something. For example, unaona venye my eyes are not white. So if I was to go to surgery, I will fix this brown part and make it white. Sawa. Maybe I have a knee injury which I got while playing basketball. So when I go to surgery, I go to fix that. When women go to surgery, my sister, I need you to hear this. They go so they can be made to look young. They can be made to look young. Yeah, young. Are you hearing me? This is why they go and suck in their tumbo. They go and pigwa to inaitwaga hizi botox. Inaitwaje hizi, there's two shida no one botox. They go and they get the botox. Mwanaume, for example, maybe niko na kiara hapa, maybe sina kiara, you never know. But me, if I was to go, I would get my hair fixed. Okay? I'm not going there to get lipo. I'm not getting there to go get my skin tightened so I can look younger. Akina Kim Kardashian. That is what the women go to do. So now, I need you to understand.
Geuka nika unanionyesha jezi namba.
She is living in her past. Hello. She's living in her past. She's not living where she is right now. Nah. The modification she did, to a certain extent, it was to attract those rich men. But as a rich man myself, I'll just tell you, if that big, big matako is coming with stress, it's coming with disloyalty, it's coming with masculinity, kane matako yako kubwa. Unanipata? Vera Sidika, it's easy for her to find men to sleep with her than she will ever find a man to stay with her. No man in his right mind with their millions and their billions will want to commit to Vera Sidika. So she has to go to someone younger, someone who has no exposure, someone who's still excited with matako kubwa kubwa. She will go to those type of people. Right? Because it's easy for her to attract those type of people. It's easier for her to keep those type of people. Now Tipsy Gee, he was the one who was approached. Tipsy Gee ni alikatiwa. Hata niambie nini ni Tipsy Gee alikatiwa. Unanitaka? Tipsy Gee ni alikatiwa na akaingia box na ni analipiwa hizo vitu zote. And if he's not being the one being paid for hizo vitu zote, analipiwa kiasi. So now Vera Sidika, she did all that work. She made all that money just to be the type of man she's been dating all those days. Now she's the man she's been dealing with in her past. So inataka mjue life cycle ya feminists inakuanga hivyo. When they are young, they will chase rich men. They will be in rooms with rich men. They will get the connections from the rich men. They will grow their brand. They will grow their brain. They will grow their bank account. And once they are done, now they get to be with who they've always wanted to be with. Na huyo ni mtu mwenye anamacha akili yake. This rich man will challenge Vera. Do you think Vera is in a place to be challenged? Challenge! Do you think Vera wants to be challenged? No, ati, eh? Challenge! Not physically, but mentally. Do you think she's in a position where she can be told, "Mama, you cannot wear that, you cannot do that, you cannot go with that, you cannot jiggle jiggle your mafur, you cannot do that"? Do you think Vera is in a position kuambia hizo vitu? No. Never. So it's easier for her to go with someone she can control. The same women who complain that 30-year-old men, they just want to date young women because they are easily manipulatable, they are easily to be fucking, wacha kupotea saizi umbwa eh. They are easily Si impressionable. Like they can be impressionable virahisi. These are the same women doing the same thing the feminists complain about. Na umeona feminist yote akiongea? Mm-mm. Shh, kwisha. Ah. She has her own money, she has her own job, she has her own house, she has her own car, she has her own company. She can do whatever she wants. But you, rich man with a good family, no, with a good family, with a good car, with a good house, with a good connection, with a good everything, you cannot tie to go for a 20-something year old man. You are creepy, you are weird. But when women do it, ni Vera, give me this. Hey, Vera Sidika, Vera Sidika, ay, Vera Sidika, Vera Sidika, ay, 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 ay. You get, yani inakuja inakaa hivyo, sasa it's weird. Weird. You can't teach an old dog new tricks, but it's easy for the old bitch to tame the young pup. Papa, papi. Now I'm telling you, that nigga is eating ass. That nigga is lambing and swallowing and eating coochie like a mother. Zote Tipsy Gee ana perform pale, apende asipende, atalamba hiyo kinembe. Univera. Gipsy, Gipsy, come papi. Gipsy, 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 Gipsy. Ndio hapa baba. Fanya ile kitu unajuaga kufanya. Gipsy, Gipsy. Gipsy analamba kinembe kama the fuck. Fala. Gipsy, papi, come, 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 come boy, come boy, come, come boy. Think Gipsy ati ni gwash. Gipsy si gwash. Gipsy hawezi ambia ule dem anything. Hana say. Ka nani? Gipsy, come, come, baby, baby. Kuja kakijana. Ai. I sikiri him, I sikiri. Ai, akiona hivyo Gipsy ana nice. This is all unaona Gipsy kwa kamera yako za see me, my voice. Hey. Mnani attention ho. Fuck out of here. Huo ndio Gipsy. Mimi nakushua na lamba kinembe. Na nyonya hadi. Inakaa tamu though, cause Vera anakaa mtu amejimaintain, but yo katakata maji, si ndio? Hizo matako naziona sasa zimetoka shower, sasa zikiwa wet, unacheki kafu zinapakwa ile oil. Sasa zikipakwa ile mafuta zina shine. Ai, Gipsy nani? Ah, Olivia. Mama Vera. Very. Leta, leta, leta hapa, leta hapa. Boy. Hey, mami. Very, very. Atisianta. Vera Sidika. Oh. So anaambiwa, hey, you can't touch me. No, you can't do that, nigga. Pale, wewe ndo uta perform. Mwaga na 2 seconds uone, umbwa wewe.
Si kabaya, but class, you know, class. Okay, venye akienda hizo maraundi zake anaendanga US, UK, hajaiona mtu mwingine like a billionaire hivi. Unajua Vera Sidika anakanga mtu mwenye anaweza olewa na these people who have a lot of money.
This is another point where women do not understand. They assume just because a man is giving you attention, it's like the relationship attention. They forget. Wanasahau. Not every attention is good attention. There are some men who would gladly want to sleep with Vera, who can and who have, but they do not want to be with her. Hiyo ndo shida, nataka uelewe. Alafu class yenye wewe umeweka Vera si class Vera amejiweka, ama si class wale watu wanataka wamemuweka, wale wamtambui. Au sasa wanaangalia huyu mdemu wetu. Fuck you, jina yake tena imeenda ikanipotea. Anaitwa nani? Kariwahu. Na by the way, Kariwahu kwangu anikaagi badi. Namtumia tu juu mnamjua, but mi kwangu akwangi badi. Alafu Tanasha Donna, if you ever want a nigga kukufanyia zile vitu Tipsy Gee anafanyia Vera, ni mimi. Mi nimesema hapa, Tanasha Donna, ukitaka kinembe likara, ukitaka kinembe sakara, ukitaka tolika, mimi ni wa kwanza, niambie. And I'll be at your feet, mami. Tanasha, nitakuwa hapo hata before malizio statement. Big bird.
Already kinembe itakuwa imepigwa ulimi hata ana electrifying rate. Mimi nimeshasema nione mtu tena anataka Tanasha after nimetangaza. Hata Diamond nikipata na Tanasha na mbwa eh. Anyway, watu Vera anataka ama watu Vera anajua ange end up now, hawataki kuend up na yeye. Pia kitu kingine atakujua, she's old, ni mzee, na obviously akona, she's set in her ways, which I'm a billionaire, they do not want to end up with that. Alafu pia these billionaires know her reputation, trust you me, and these people care about their reputation. Haiwezi kuwa sasa tuseme hata for example ni minister wa sijui ni wa nini, huu minister, once watu wanaanza kudig in mavideo za Vera, mapicha za Vera, watu wamekuwa na Vera, alafu ndo minister of sijui tuseme foreign affairs. Now people no longer be focused on your work. Anything you do ni Vera atakuwa naingizwa, anything itakuwa ni Vera, Vera, Vera. So kidogo she's not a good image for these rich men. She would make a perfect side bitch for them, mwenye tu ni saya njenje wanapatikana, saya shughuli anapatikana, lakini ati mi na ndio pamoja, ngumu ngumu. Ni mwana mtu amesema hapa comment section ati Diamond akona Diddy. Bro, did you notice Chuka Kenyan Prince, he was walking the same way Diamond was walking once alikutana na P Diddy. Aisikiri, aisikiri, aisikiri.
Who are a very big deal. Tipsy Gee kidogo hapo. Kuna venye tu ai Vera. Na vile ulikuwa Nigeria, sijui umekuwa sijui Miami, sijui umekuwa wapi. Hujaipata kama mtu kazuri yaki huko.
Watu ni wazuri lakini yeye ndio si mzuri kwao, mami, understand? They are good men, but she's not a good woman for them. Sawa. Alafu and the reason pia mademu wengi wako single because sasa huyu she wants Vera Sidika to live, she wants to live her life through Vera Sidika. Mtu wenye yeye angetaka Vera date na mtu yeye angetaka kudetiwa angekuwa na hiyo pesa, ndo anaona Vera angedate huyo mtu. Sijui can make sense. She wants to live her life through Vera Sidika instead of focusing on her own life. I cannot ati sasa wewe Vera Sidika angedate mtu mwenye wewe kama ungekuwa na pesa ungetaka the same person mwenye wewe ungedate unataka Vera Sidika date. You're not the same person. You're not the same as the men. Men wanajua. Nataki hiyo. Beauty na brains kidogo, but righteousness imejaa. We don't want that. As beautiful as you are, Vera, but the huyu ni mdem angeolewa kitambo, angekuwa ni serious, angekuwa alifugwa amewekwa kitambo sana. But the around the corner, streets are calling. Around the corner, streets are calling. She belongs to the
She belongs to the streets.
Kuna venye tu we na Tipsy Gee. Okay, Tipsy si mbaya, sisemi ni mbaya. Kuna tu ka class. Vera anakanga kudate au ma politicians au ma businessmen, like these billionaires. Juu amespend a lot on her body.
Yes, you can spend a lot on your body, but what about up here, baby?
Okay, let's go. So yes, 2026.
These billionaires look at Nakwambia funny thing, most billionaires wanakuanga wameoa madem petite. Most, hata ukiangalia vizuri, most even billionaires wa majuu, if you look at them, you will notice they're always dating the petites. It's funny. There's at one point in time tulikuwa tumeitwa, where's it called? Ilikuwa Karen Golf Club. There was this golf tournament, and I'm telling you, if you saw the women of the wives of the men who are there, I am telling you, Aki, they take care of their body petite. Si ati konda. Like, they have like a something, but it's manageable. Yani vizuri. You see at them, they have flat, flat tummies. Like, they are maintained. They are maintained very well. Why am I saying they are maintained? They've maintained themselves because they understand. Lakini ni sisi tu tunakimbizanga ama de matako kubwa kubwa. We are the ones chasing these matako kubwa kubwa, furumbanya hizi. Hizi ni sisi zinatusumbuaga sisi watu maskini. The rich niggas, they do not, they will have fun with that. Oh my God. One weekend they will want to be with that kwa strip club ama kwa club mahali. They will gladly take that. On a Thursday afternoon ameboeka, ana shughuli, ameenda kwa hoteli, amekuta, atapenda hiyo kitu sana. Kwanza inashikwa huko na kona hivi. The whole afternoon. Gladly have fun with that. But they will never want to keep that. Can't to keep that. Keep that. They will never want to claim that. Vera, it's very hard to claim her.
Even though she wants that. So sasa akaendia nani? Tipsy Gee. Nigga.
On her body so that she can get rich men, you know? Okay, si hate Tipsy Gee, but kuna tu vile I give. The relationship is not giving. Maybe niko na wivu, lakini hiyo relationship I give.
Uko na wivu. Uko na wivu. Now, switch it. Fuck it. Switch it. How lucky is Tipsy Gee? Tuachane na Vera. Unajua saa zingine tunafocus ingine madem sana, tunasahau kuna warrior anaturepresent kwa field. Tipsy Gee is kinda lucky. Imagine dating a rich woman mwenye anampeleka vacation, kumdinyia vacation, anampandisha first class. Knowing, bro, imagine unajua umekaa first class, ukiangalia hivi unaona ile kwela unaenda kudinya leo. Unajua tukiona hivi simu, kring kring kring, hi baby, hey, unadu acha nikam hivyo through. Unajua unaenda kudinya hii kitu, bro. Na Vera anakaa ni wale wana wax, so unacheki pale ni smoother, unapata. It's called a house where people are visiting. There's never, like, the grass is low. Where visitors are many, the grass is low. So chances are Vera hata grass, plain desert. So Tipsy anasikia fiti. Tipsy ana enjoy, ana deserve whatever he did to get her. It's nice. Na sasa Tipsy amepata points, like amepata two gangster points kiasi. Now these two small small women who walikuwa na mringia, now they can never tell Tipsy Gee anything. What will you tell Tipsy Gee? Utamwambia nini? Mi nimedinya Vera, nimelalisha Vera chini, buda, nimepaka kula mafuta, nika spankio matako mara kadhaa, Vera ameninyonya mboro. Unaniringia nini ati you cannot pick up my text? Fuck off. Nini bro, mimi, eh? Wewe umekula Vera bado, umepandishwa vacation first class bado unaringia. Kuja hivi hata jilete nayo pesa yako fare, mi situmi shit na dem ata come through. Unanipata? She has qualified Tipsy Gee to other women now. Now, depending on the duration they will stay together, atamqualify further furthermore. Unajua nacheka kwa nini? Nacheka juu nafikiria Betty Kyallo and the boyfriend. Ule Betty Kyallo alijua hapa lazima nifunge hii mbegu mapema, lazima ni lock in this man early enough because she knows the potential that kaboy has. Sasa lazima angemfunga mweke karibu, kwa sababu anajua ule kijana akitoka anaenda kuwa mbaya.
Say good night to the bad guy. Come on. Last time you're gonna see a bad guy like this again.